Subscriber, karibu tena kwenye channel yangu Official Mina's Vlog. Kama wewe ni mgeni ndio kwanza unaingia kwenye hii channel, hii channel iko mahususi kwa kuzungumzia maisha na changamoto na fursa za Gulf. Lakini pia kama wewe ni mwenyeji, karibu tena, tumerudi tena. Niwatakia Ramadhani karimu. Kabla ya kuendelea sasa bwana, leo nimekuja hapa, nimesimama hapa mbele yenu ili kuwapeni ushauri na kuwaelekeza baadhi ya watu au baadhi ya maofisi zinazokatia watu visa zinakosa kabisa utu. Nimepata changamoto kama watu watatu. Bahati nzuri wamekuja kunijua mimi tayari washafika Dubai, ndio unakuta mtu anakuja anakutafuta. Dada, mimi nimekuja nina wiki ya pili natafuta kazi, nisaidie kazi. Okay, unaambia nikisikia kazi nitakwambia. Vipi visa yako, status, visa status yako? Anakwambia mimi nina visa mwezi mmoja, sasa hivi nina wiki mbili. My dear, kitu ambacho nataka niwaambieni, Dubai ukija kutafuta kazi, kama una visa kuanzia ya wiki mbili, ngumu sana kupata kazi. Dubai wanataka visa kuanzia mwezi mmoja, angalau umekosa uwe na wiki tatu mbele kabla ya visa yako ku expire ndipo unapata kazi. Sasa basi nimegundua watu wengi hawana makosa, ila makosa wanazo ofisi au maagent wanaowakatia visa. Jamani, ndio maana nasema ukiona video yangu share hii video, watu wengi wapate kuelimika, wapate kuelewa, kwa sababu ukimfahamisha mmoja utakomboa watu wengi. Watu wanaokatia visa wanajali maslahi yao. Wewe ukienda pale anakuambia chukua mwezi visa, unampa pesa, anakutajia pesa ndefu tu. Unampa pesa, anakukatia visa mwezi mmoja, anakwambia nenda visa mwezi mmoja, unakuja huku, kumbuka utakavyofika mpaka uanze kutengeneza CV, uanze kuzoea mazingira, siku zinasoma. Ukikanyaga tu airport ukigongewa visa yako tayari wanaanza kuhesabu. Unajikuta mkuja kutamaki mbakisha wiki mbili, uwezo tena wa kupata kazi huna, uwezo tena wa kuendelea kurenew visa huna, unabakia unahangaika, mwisho wa siku unaichukia Dubai, lakini kwa sababu ya watu wachache. Kwa hiyo leo nataka nikushauri wewe, usikubali agent akukatie visa ya mwezi mmoja, na wewe mwenyewe usikubali kujikatia visa ya mwezi mmoja. Kama umetafuta pesa yako, bora uongezee kidogo, kwa sababu visa mwezi mmoja na miezi miwili imepishana kidogo sana. Kwa mimi naomba ushauri, nakwambia bora ujichange, ongezee pesa ukate visa ya miezi miwili. Kama ipo miezi mitatu, mimi huwa nashauri kata visa ya miezi mitatu. Ukinikuja wakati ambao visa ya miezi mitatu zinatoka, nitakwambia kata visa ya miezi mitatu. Nakwambia vile kwa kutakia mwenyewe heri. Ukishakata miezi mitatu ukija hapa mpaka ukizoea mji, kutengeneza CV, kukaa vizuri, wiki tatu zimeisha, una visa ya miezi miwili na kulinda, unatafuta kazi kwa raha yako. Ukata visa ya miezi miwili pia hivyo hivyo, wiki moja inakuishia kwenye kuzoea mji. Ukija kutamaki una visa mwezi mmoja na nusu, rahisi kama unapata kazi rahisi kuajiriwa. Kwa leo nisiwachoshe, ila napenda musambaze hivi video kila mtu imfuate. Usikubali jamani kuja Dubai na visa mwezi mmoja mawili, utaingia overstay au utakosa kazi, utakuwa umetupa gharama zako. Mwisho wa siku unachukua tena tiketi unarudi Tanzania, umetupa pesa kibao, ulichokifuata hujafanikiwa. Niwatakia Ramadhani karimu, nisiwachoshe. Bye best, lakini msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.